Ah, po. Haya, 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 moja kwa moja. Ethiopia vita inapiganwa kila siku. Hapa Kenya watu wa shashi wanaumia. Bangi ya shashi haingii Kenya sasa. Nakwambia wachomaji wa shashi wanalia. Tafadhalini serikali ya Kenya, amuka moja kwa moja, mutetee vita ya Ethiopia wawache kupigana, kwa sababu wanapoendelea kupigana ndio watu wa shashi wanaendelea kuumia. Sai nimetembea kwa vituo vyote vya shashi, mimi kama Petla wa Roysambu, hakuna shashi kabisa, hakuna shashi. Nakwambia maboi wanaumia. Hata nyinyi maaskari tunajua mnachomanga shashi, mnaelewa shashi hakuna. Hiyo vita imeaffect wachomaji vibaya sana, hawapati. Hata mi biashara saa hii imerudi chini, biashara yangu iko chini chini tu kabisa, kama siuzi shashi. Na ikipatikana saa hii kwota tulikuwa tunanunua ngiri 5, ngiri 6, saa hii kwota tunanunua ngiri 15. Imagine wazee, serikali ya Kenya, serikali yani government ya Kenya, saidia Ethiopia wawache kupigana, shashi ipatikane bwana. Sasa shashi tutapata wapi? Na tunajuanga tu ni Ethiopia tunatoanga. Ah, serikali yaani Uhuru Kenyatta mkiwa handshake na baba masi, tetea hiyo jambo yani, itetee hiyo vita iishe. Simuita kwamba aende huko, eh? Ama aitwanga nani ule wa heki, hawa watu wanapigana bwana, wanapigana, na wazee wa shashi ndio tuko na noma yani, wazee wa shashi kuna shida jo.